Ya ولي الهادي فقت درا، فقت عطرا، لم أرى قد دوامي. يا ولي الهادي فقت درا، فقت عطرا، لم أرى قد دوامي. يا ولي ثابت. فيك إذ قد خافر شمس غالي ذو نفاق هارب في مقامي. فيك إذ قد خافر شمس غالي ذو نفاق هارب في مقامي. سيرك الهادي يقاسي الباردا عزتني من علاج السوام. يا ولي الهادي فقت درا، فقت عطرا، لم أرى قد دوامي. يا ولي الهادي فقت درا، فقت عطرا، لم أرى قد دوامي. يا ولي ثابت غير قصر جرة والغرام. شيخ أيوب الحسيب النجيب، جدنا في العلم خير الإمام. شيخ أيوب الحسيب النجيب، جدنا في العلم خير الإمام. والصلاة والسلام المعالي علي. ربنا اذكر في محمد ذي سلام.
Kamijani, mwite Mumin Jumaa Sumari.
Anza alhamdulillahi alhadi ila rashad wassalatu wassalamu ala khairil ibad wa ala alihi wa ashabihi ila yaumi tanad, amma ba'd. Faqad tasallamna min akhina almuslimi su'ala yaqulu fi su'alihi: qad waqa'a al-mutarahatu fi hadhihi al-ayyam حول قضية ولاية المرأة ولاية عامة بزعم أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لن يفلح قوم ولوا أمرهم امرأة. فالتجأت إلى فضيلتكم سائلة: هل هذا الحديث صحيح؟ وما هو قول العلماء في هذا الأمر الشريف؟ Hilo ni swali. Namna lilivyopokewa ni kwamba tumepokea kutoka kwa ndugu yetu Muislamu swali, anasema katika swali lake, tumetoka kutupiana maneno ndani ya siku hizi tulizonazo dhidi ya kadhia ya kutawala mwanamke, utawala ambao unaenea kwenye vitu vingi, kwa mfano kama vile kutawalia nchi, kutawalia mkoa, kutawalia, kutawalia, kutawalia. Matupiano ya maneno hayo yamesababishwa na madai yao kupitia neno la Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, lan yufliha qaumun wallau amrahum imraa, kwamba hawatofaulu watu ambao jambo lao wamelitegemeza litawaliwe na mwanamke. Bwana mkubwa huyo anasema, nikategemea nikaja moja kwa moja mpaka kwa mtukufu wenu kuja kuuliza, je, hadithi hii inayotumiwa huko mitaani kwetu ni sahihi? Na je, ni ipi kauli ya wanawazuoni kuhusu jambo hili ambalo siku hizi limeenea kwamba mwanamke hawezi kutawala kupitia hadithi hiyo? Aljawab, hadha alhadithu sahihun la raiba fihi. Cha kwanza, hadithi hii ni sahihi, hapana shaka ndani yake, na inapatikana katika Sahihi Bukhari namba 4425. Waqad nassa al-ulamau ala anna hadha al-haditha laysa amman ala kulli imra'a. Wametinda wanazuoni kwamba hadithi hii haiwaenei wanawake wote. Falnabtadi bima qalahu al-allama ad-Doktor Yusuf al-Qaradawi. Hebu tuanzie kwanza na aliyoyasema al-allama Dr. Yusuf al-Qaradawi. Fa innahu qala: hal yu'khadhu hadha al-hadithu ala umumihi au yuqafu bihi 'inda sababi wurudihi? Wa dhalika lamma mata imrator ani Kisra malik al-Furs wa hakamu bintahu allati laysa laha ilmun wala hikmatun wala itqanun wala qudratun ala idarati shu'uni dawla. Anatuuliza Dr. Yusuf al-Qaradawi, je, itachukuliwa hadithi hii juu ya uamu wake kama Mtume alivyosema watu waliomtawalisha mwanamke hawatofaulu, tuchukue hivyo hivyo kwamba ni mwanamke yoyote, au watu watasubiri kwanza kujua sababu ya kuja hadithi hii alafu ndio waitumie? Jawabu hapo hakutuwekea, lakini tutalikuta huko mbele inshallah. Sababu yenyewe ya kupatikana hadithi hii ni kwamba bwana Emratori alipokufa yule Ni mfalme wa Iran. Alipokufa tu watu wa Iran wakamtawalisha kumfanya ni hakimu mtoto wa kike wa bwana huyo, mtoto ambaye hana ilmu, hana hikma, hawezi kuendesha mambo vizuri, wala hana uweza wa kutawalia mambo ya dola. Hiyo ndio sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoletewa habari hiyo kwamba huko Fursi huko kumetokea hayo, akazungumza maneno hayo. Je, tuichukue hadithi juu ya uamu wake au twende kwenye sababu ya kupatikana kwa hadithi hii? Asema fala haraja bi tawliyati almar'a wilayatan uzma in kana ladayha ma yu'tabaru shar'an min al-ilmi wal-hikmati wal-itqan ala tawliyati shu'uni imarati ad-dawla. Hapana ubaya wowote kutawalia mwanamke utawala ambao ni mkubwa, ikiwa pana mbele zake kile chenye kuzingatiwa kisheria ambacho ni ilmu, hikma, kuendesha mambo vizuri, pia kutawalia mambo ya kuamirisha dola au kusimamisha dola. Wala nat'anu ala almar'ati almashghulati bilumuma min tarbiyati alawlad wa shu'uni albayt bilibtiadi an umuri siyasiyya walidariya wa halumma. Pia hatutii ila yoyote kwa mwanamke ambaye ni mwenye kushughulishwa na umama kule nyumbani kwake kutokana na kulea watoto pia na mambo ya pale nyumbani. Hatutotia ila yeye kukaa mbali na mambo ya kisiasa na mambo ya kujenga nchi. Ndivyo inavyotakiwa hasa, akiwa anashughulishwa na mambo ya umama, anashughulishwa na mambo ya nyumba, asijishughulishe sana na mambo ya kisiasa wala mambo ya kujenga nchi. Ama almar'atu allati laysa laha a'ba'u tarbiya wa 'indaha min al-faraghi wal-fadli wal-quwwati wal-'ilmi wal-dhaka ma yumkinu an tashtagila biha fi 'amalin 'am, fama alladhi yamna'uha min al-intikhab wal-ishtighal bihadha al-'amal al-'am. Ama yule mwanamke ambaye hana yeye tabu ya ulezi na ana yeye nafasi pia, akiangaliwa ni mbora zaidi kuliko huyo mwanaume anayeshindania nafasi hiyo, lakini pia anayo ilmu na uelewa kiasi ambacho anaweza yeye kushughulika na mambo ambayo ni ya utawala wa watu wote. Sasa ni kipi ambacho kitazuia yeye kuteuliwa na kushughulika na mambo hayo ambayo ni ya kutawalia watu wote? Jawabu ni kwamba hakuna cha kumzuia. Waman istadalla ala al-man'i biqawlihi ta'ala waqarna fi buyutikunna, ambaye atatoa dalili kwa neno lake Mwenyezi Mungu aliyekuwa ametukuka liliyoko katika sura Al-Ahzab aya ya 33 linalosomeka waqarna fi buyutikunna, kwamba wanaambiwa wanawake tulizaneni majumbani mwenu, msitoke toke nje, mambo mengine hayawahusu. Mtu akichukulia akitoa dalili kupitia aya hiyo kwamba mwanamke hawezi kunyang'anyia nafasi za uongozi huku nje, fa inna nunabihuhu biqaulina, sisi huyo tutamzindusha kwa neno letu, minal ma'lumi alladhi la yunazi'u fihi ahadun anna hadhihi al-aya khitabun linisa'i nabii sallallahu alaihi wasallam. Hicho ndo tutakachomwambia kwamba inavyojulikana na watu wote, watu wa kielimu, ni kwamba aya hii walikuwa wanasemeshwa wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walihadha ajaza almuslimuna min ghairi nakiri lilmar'a fi zamanina, ajaza almuslimuna min ghairi nakiri lilmar'ati fi zamanina hadha an takhruja muallimatan au tabibatan au mumridatan au ghaira dhalik au ghaira dhalik min al-a'mali mashru'a. Kwa sababu hiyo basi wamejuzisha Nesi na zisizokuwa hizo katika zile kazi ambazo kisheria zinafaa. Kwa hiyo tuchukue kwanza kipande cha kwamba aya hiyo waliambiwa wake wa Mtume, alafu tuangalie na wake wa Mtume nao walifanyia kazi vipi hilo. Thumma inna hadhihi al-aya lam tamna umma al-mu'minina afqaha nisa'i al-alam Aisha radhiyallahu anha an takhruja wa tusafira ila al-Basra ala ra'si jayshin fihi kathirun min al-ashab wa fihi ithnan min al-asharati al-mubashirin bil janna Talha wa Zubayr min al-mubadarati lil-qisas min qatlati Uthman radhiyallahu anhu. Kisha hakika aya hii walioambiwa wake wa Mtume haikuweza kumzuia mama wa waumini ambaye ni mwenye ilmu zaidi ya wanawake wa ulimwengu, Bibi Aisha, Mwenyezi Mungu amweke radhi, haikumzuia aya hii kutoka nyumbani kwake na kusafiri mpaka Iraki kule Basra, hali ya kuwa ni kiongozi wa jeshi, jeshi ambalo lina maswahaba wengi, na katika maswahaba hao waliomo mna maswahaba wawili katika wale maswahaba 10 waliobashiriwa pepo, ambaye ni Talha na Zubair. Lengo la kukokota jeshi hilo kwenda nalo Iraki ni kufanya haraka kwenda kulipa kisasi kutokana na kuuliwa Sayyidina Uthman radhiyallahu anhu. Fahadha la yunkiru ahadun minna kaunahu ijmaa, hili hakuna yoyote katika sisi atakayepinga kwamba hiyo ni ijmaa. Muda Bibi Aisha alikuwepo na maswahaba walikuwepo na walikuwepo wale wawili ambao kuwa walibashiriwa pepo, hiyo ni ijmaa. Waqad qala sallallahu alayhi wasallam la tajtami'u ummati ala dalala. Na hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam ameshasema kwamba hauwezi ukakusanyika umati wangu kuhusu jambo la kidini kisha ukawa umekusanyika juu ya jambo la upotevu. Hauwezi ukapatana umati wangu kwenye jambo la kidini kupatana kwenye jambo la upotevu. Hadha tuyafahamu ni vyema hayo. Waqad walla sayyiduna Umar ibn al-Khattab Ashifaa bint Abdillah al-Adawiyya ala suq tahtasibu wa turaqibu wa huwa darbu min al-wilayati al-amma. Alitawalisha Sayyidina Umar ibn al-Khattab kumtawalisha Ashifa binti Abdillah al-Adawiyya juu ya mambo ya soko, kwamba atawalie pale sokoni mambo ya uhasibu, mahesabu yote yako chini yake, lakini pia mpangilio wa soko namna litakavyokwenda, mambo yote yatakuwa yako chini yake, na kila atakayekuja kuingia sokoni akifika pale na shughuli za kisoko ajue mkubwa ni huyo Shifa. Na hiyo ni namna katika kutawalia ambapo ni kutawalia kiujumla au kutawalia jambo la watu wengi. Wabidhaa fala mani'a bitawliyati imra'atin wilayatan udhma in kana ladayha ma yu'tabaru shar'an min al-ilmi wal malaka wal jaraa. Kwa sababu hii basi kwamba hapana kizuizi cha kutawala mwanamke kutawalia huo utawala ambao ni wa watu wote, ikiwa pana mbele zake kile chenye kuzingatiwa kisheria ambacho ni ilmu, kipaji pamoja na ujasiri. Akikamilisha hivyo tayari anakuwa ameshatimiza yale yanayofanya anaweza kutawala. Na hayo tunashuhudia kwa mama yetu kwamba yuko naye. Faqad qala al-allamatu Sheikh Muhammad al-Ghazali inna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qaraa ala an-nasi fi Makkah surata an-Naml wa qassa alayhim fi hadhihi as-sura qissata ammatina Bilqisa malikati Saba allati qadat qaumaha ila al-falah wal aman bihikmatiha wa dhakaiha, haythu qala qaumuha nahnu ulu quwwatin wa ulu ba'sin shadid fal amru ilayki fanzuri madha ta'murin. Na hakika amesema al-Allama Muhammad ibn Muhammad ibn Muhammad al-Ghazali, Kwetu sisi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisoma wakati alipokuwa Maka, kuwasomea watu wa Maka, ikiwa na maana iliteremka Maka hiyo aliyoisoma, aliwasomea Sura An-Naml na akawaelezea ndani ya sura hiyo kisa cha shangazi yetu Bilqis ambaye ni malkia wa mji wa Saba kule Yemen, malkia ambaye aliwaongoza jamaa zake kwenye ufaulu pia kwenye usalama. Aliwaongoza akawapeleka kwenye ufaulu na kwenye usalama kutokana na hikma yake aliyojaliwa na Mwenyezi Mungu na werevu wake.